Peleka matiki.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo, naomba nikukumbushe tu taarifa yetu kuu siku ya leo ambayo tunaiangazia ni kuhusiana na baadhi ya kozi ambazo tayari zimepigwa marufuku, ijapo kuna semi mbili tatu kutoka kwa wadau, haswa wasimamizi wa hivi vyuo wanasema kwamba kozi zetu ziko sawa kabisa. Kabla ya kwenda mashinani na kuchukua maoni na vilevile kuzungumza na wadau, hebu nikufahamishe tu kinachojiri kati ya ile tume ya kutathmini ubora wa elimu ya juu ama vyuo vikuu CUE na vyuo vyetu. Utata wa kozi vyuoni, mtazamaji, kozi zilizokataliwa na tume hiyo ya CUE ni 133. Kumbuka Kenya kuna vyuo 74 ambavyo vinatoa kozi mbalimbali, tutakuwa unaziona zile kozi nzipi. Na katika mdahalo huo na mchakato huo wanafunzi 10,000 wameathirika ambao wanachukua kozi mbalimbali, kati yao zikiwa ni hizi 133. Tazama mtazamaji, ni kuonyeshe namna gani hizi kozi zinatolewa katika vyuo gani, watu ni wangapi ambao wanafanya hizi kozi na ni kwa nini tume hii ya kusimamia ubora wa hivi vyuo unasema kwamba havifai. Idadi ya vyuo nchini 74, idadi ya wanafunzi katika vyuo hivyo ni 163,925. Lakini kwa mujibu wa tume hiyo ya kutathmini ubora wa elimu vyuo vikuu inasema kwamba idadi inayokubalika katika hivyo vyuo inafaa kuwa 134,075, 130,000 tu hapo ndo wanahitajika. Kwa hivyo hapo tukiangalia kuna 30,000 karibia wanafunzi ambao wanafanya zile kozi lakini hawafai kuzifanya. Idadi ya kozi ikiwa ni 1785, kozi zilizokataliwa kama nilivyokujuzeni ni 133. Kwa hivyo hivi ndo hali ilivyo. Kwa hivyo iwapo kuna mwanafunzi wako, wewe mwenyewe ni mwanafunzi, uko katika kati ya hivi vyuo vikuu nchini 74, fanya hima ufike pale na kuangalia ni namna gani hizo kozi unazofanya zinafaa ama hazifai kwa mujibu wa hii tume ya kusimamia na kuratibu ubora wa hizi kozi mbalimbali katika vyuo vyetu. Na mtazamaji, moja kwa moja nitakuwa na kupeleka katika eneo la Eldoret ambapo mwenzangu Elvis Kosgei kuhusiana na swala hili tu atakuwa anazungumza na wadau. Joseph Chepkwony ambaye ni mmoja msimamizi wa chuo kimoja kinajulikana kama Neema Institute of Science and Technology atujuze hisia zake ni zipi kuhusiana na kozi wanazotoa na namna gani zitathminiwe baadhi yao kwamba hazifai. Elvis, usukani ni wako.
Naam, Lofty, nimezungumza na baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu hasa katika kaunti ya Uasin Gishu, na wengine wanahisi huenda ni jambo ambalo lilipaswa kuchukua muda, haingekuwa jambo la dharura vile, manake wengine wataonekana kuvunjika moyo. Lakini kama ulivyosema, ni naye afisa mkuu mtendaji ama nitamuita mkurugenzi mkuu wa Neema Institute ambapo anawasilisha teknolojia na sayansi. Labda atupe tu tathmini yake, hasa akiwa ni mchanganuzi ambaye ameketi kwenye masuala ya elimu kwa muda mrefu. Asante sana Bwana Joseph Chepkwony.
Asante Kosgei.
Ndio. Labda umesikia kwamba kumetokea na ile kwamba kuna baadhi ya kozi ambazo wamesema huwa hazifai, na tumeona kwamba kuna ule utathmini wakasema kwamba panapaswa kufanyiwa marekebisho, na tumeona kuna wanafunzi wameathirika. Wewe kama mchanganuzi, wewe kama mwalimu wa siku nyingi, wewe kama mtu ambaye unasimamia nini ya Neema, maoni yako ni gani kuhusiana na haya?
Asante ndugu yangu Kosgei. I want to say I'm shocked yesterday when I saw in the newspapers that some courses in universities are very useless. It's unfortunate that it happens in the 21st century. This is a time when Commission for Education should have looked into this issue earlier. Mapema wangekuwa wameangalia before our students, our children as parents go to these universities and take the wrong courses. I want to say this problem squarely lies on Commission for Higher Education, because they are supposed to be looking at the quality of university education. They are the ones who are giving the charter. They are in charge of all the courses. And we wonder how comes so many universities provide the wrong courses that are not relevant to this country. To me, I believe there should be a solution. The solution should be the students should not be victimized because they were advertised, they applied, and they paid money. So all these students who are affected should be are dealt accordingly in a way that they should never be punished. The universities should be answerable, and of course the Commission for Higher Education. The Ministry of Higher Education should also come in the picture and advise our universities on issues to do with policies relating to education in universities and even in tertiary colleges like Neema Institute of Science and Technology.
Kwa hiyo umesema kwamba tatizo si la wanafunzi. Yes. Tatizo ni kwamba wadau wanaohusika wangepaswa kuwaelekeza mapema.
Yes, the problem squarely lies in the universities. And two, the Commission for Higher Education. Three, the Ministry of Higher Education. They are the ones who are answerable, because we as parents and as students, we are always relying on them. That when universities are being advertised, they should check whether the courses they're offering are the right ones. It's unfortunate that this is happening in the 21st century. So for tertiary colleges, I think we should also be doing the same. We ensure the facilities are there, because like now, we are sponsoring students. The government is doing that for different courses. Yet, they should go back to the institutions, see whether the facilities are enough. I'm aware of certain tertiary colleges that are over-enrolled. They are using tents. The facilities are not there, but the government continues sponsoring students to the same universities. There should be a way of evaluating, monitoring whether quality education is offered in tertiary colleges and also universities. This is a challenge because we need these people to get the right skills. And ndugu yangu Koskei, the other day we were in KICC and we were with the Ministry of Labor and employers. We discovered their skills that are not there in this country. I'm wondering how can students miss to be trained in these important areas? They end up being trained in useless courses that does not serve anybody in this nation. To me, I think we have lost direction. We need fellows to think and come back so that we do like in the first years when I remember we had the Form 5 and 6, and we had the Form 1 to Form 4. And that was quality education because we could go to a university and come back and not miss employment. So it's unfortunate, ndugu yangu.
Mwisho kabisa, na ningependa ufafanue kwa Kiswahili kwa wale ambao wanakusikia, unahisi kwamba itachukua muda gani kuweza kuhakikisha haya mambo yamesuluhishwa kwa mara moja?
Asante. It's a process. Itachukua muda. Maana universities that have been offering these courses must have to check and whether they were doing the right things or not. And we cannot close these universities because they're already there, they have students. So it's a process which requires the stakeholders, the Ministry of Higher Education, the Commission for Higher Education, and the universities themselves to come and sit and agree, where did we go wrong? Where did the rain start beating us? Because this is a serious issue that we cannot choke, because there are lives of Kenyans who have spent millions of money on these fake courses. I want to urge the minister concerned to do something, and indeed the president, because it affects everybody. My kind and humble request is that let us consider these young Kenyans who have taken these courses. Unfortunately, they are discovered they are not the right courses. Let us ensure they do be consider them and see a way of assisting them.
Asante sana. Huyo ni Bwana Joseph Chepkwony akitoa maoni yake na kujinsi kuwataka wadau wanaohusika kuwajibika, manake anasema kwamba wanafunzi hawapaswi kulaumiwa, na ndizo hisia ambazo nimesikiza kutoka kwa baadhi ya wanafunzi wakiwemo vijana matineja katika kaunti hii ya Uasin Gishu, wengine wakisema kwamba zile hela ambazo zilikuwa zimetumika basi itawavunja moyo, manake wao walienda shuleni na kuchagua yale makozi ambayo walifikiria kwamba itawasaidia katika siku zao za usoni, lakini labda mwendo ule wa kutathmini ubora wa kozi hizo basi huenda zitawaathiri kwa njia moja ama nyingine, na kama wanavyosema Waswahili kwamba bura yangu si badili na rehani, basi ni jambo ambalo tunasubiri tuone hatima yake itakuwa vipi. Lofty.
Asante sana mwenzangu Elvis Kosgei ambaye anatujuza, na tutakuwa muda mfupi ujao utakuwa najiunga na Tomkin Baraza kuweza kuendeleza muda.